Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mkoa wa Dodoma umepokea tuzo ya Rais ya uboreshaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji ya mwaka 2024. Akizungumza wakati wa kukabidhiwa tuzo hiyo, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amesema tuzo hiyo ni ya heshima kubwa kwa mkoa wa Dodoma, pia itasaidia kuongeza motisha ya namba ya kuboresha mazingira ya biashara.
Kipekee kabisa kwa heshima hii ambayo mkoa wa Dodoma tumeipata ya kupokea tuzo ya Rais ya uboreshaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji ya mwaka 2024, ambapo kama ambavyo tumetoka kusikia mkoa wa Dodoma ulishika nafasi ya kwanza kwa ajili ya kazi hiyo muhimu ya kuboresha mazingira ya wafanyabiashara pamoja na uwekezaji. Tuzo hii kwetu ni heshima kubwa sana. Hii tuzo inatolewa na kiongozi mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais mwenyewe kama mwenyekiti wa Baraza la Biashara. Lakini kuwepo sisi Dodoma kwa kupata tuzo hii inatupa ari kubwa ya kuendelea kuona namna ya kuboresha mazingira ya biashara kila siku, na tuhakikishie kuwa kwa tuzo hii maanake inatuongezea kutolala na kutaka wafanyabiashara wapate mazingira mazuri ya biashara pamoja na uwekezaji. Sisi kwa mkoa wa Dodoma tunajua tunazo fursa nyingi za biashara, lakini pia tunao wafanyabiashara wengi wa kategori mbalimbali, na tunashukuru kuwa tuzo hizi tunazipata si kwa sisi serikali ya mkoa kujisemea kuwa sisi tunafanya vizuri. Tuzo hizi zinatolewa baada ya wafanyabiashara wenyewe kusema kuwa tunaonaje huduma tunazozipata kutoka serikalini. Kwa hiyo niwashukuru sana pia wafanyabiashara na wawekezaji wa mkoa wa Dodoma, kwa maana kuwa wao ndio walioona kazi nzuri tunaoifanya mkoa wa Dodoma na kupelekea sisi kushika nafasi ya kwanza. Na mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru watumishi wote wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wakuu wa wilaya na wasaidizi wao walio katika ngazi zote za wilaya, manake si kazi ya mtu mmoja, kila mtu amefanya wajibu wake. Ndio maana hata wenzetu wameona kuwa wanaona mazingira ya biashara ni mazuri. Najua kuwa viko vigezo ambavyo vinatumika kupima, na tafsiri rahisi ni kwamba vigezo vile tumeweza kufanya vizuri katika vigezo vingi, ndio kilichopelekea mkoa wa Dodoma kuonekana kinara katika tuzo hii. Na kwa kweli tumejipanga, na hata hii yaliyotokea ni kwa sababu kazi nzuri wanaoifanya. Endelee kutoa shime kwa wilaya zote, watumishi wote walio katika mkoa wa Dodoma, wajibu wa kuwahudumia wafanyabiashara na wawekezaji ni wa kwetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningeomba kutoa taarifa rasmi kwako kuwa mkutano wa Baraza la Taifa la Biashara TMBC uliofanyika Ikulu Dar es Salaam tarehe 29 Julai, tulipata mafanikio makubwa kimkoa, kwa maana kwamba mkoa wetu wa Dodoma ulikuwa ni mkoa wa kwanza katika kupokea tuzo katika kuendesha mabaraza ya biashara ya taifa. Na hii ilitokana na usimamizi wako mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kama mwenyekiti wa Baraza la Biashara la Mkoa, kwa kusimamia majukumu ya wafanyabiashara, kutatua changamoto zao na kero, na kuwa mstari wa mbele katika kuimplementi zoezi zima la mabaraza ya biashara. Ndio maana tumeweza kupata nafasi hiyo ya kuwa mshindi wa kwanza kitaifa.
Sisi tunapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa tuzo aliyopewa na Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara. Kwetu sisi mkoa wa Dodoma, wafanyabiashara na wadau wa sekta binafsi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru mkuu amini Mheshimiwa Rais kutupatia mkuu wa mkoa wa aina hii. Tunafarijika sana kwa sababu mkoa wa Dodoma ulikuwa na changamoto nyingi sana. Wote tunafahamu kwamba kuna changamoto kubwa sana ya maeneo ya uwekezaji, upatikanaji wa viwanja kwa ajili ya uwekezaji, lakini taarifa mbalimbali za maendeleo ya sekta binafsi katika mkoa wetu. Mkuu wa mkoa amekuwa ni wa haraka sana kufikika, lakini vile vile amekuwa akichagisha kufanyika kwa baraza la biashara, lakini vile kuhamasisha kufanyika kwa mabaraza ya biashara katika wilaya zetu imekuwa ni jambo la msingi sana. Lakini mawasiliano ya karibu kati yake na watu wa sekta binafsi, na mimi nasema tu kwamba ni tunashukuru kumpata mkuu wa mkoa ambaye ni mwenzetu, ni mfanyabiashara mwenzetu, kwa sababu anajua matatizo na changamoto za wafanyabiashara.